Nyumbani.
Asante.
Hapa ndo kwetu.
Ah, baba.
Ah, mwanangu Hamida. Karibu. Ah, mamangu Hamida. Habari za safari?
Nashukuru Mungu anasaidia.
Ah, salama sana mwanangu.
Naendeleaje?
Sina neno mama.
Na cheo chako cha mwenyekiti?
Mimi huku mwenyekiti sina shida, mtaa wote unanijua kwa kazi zangu ninazowafanyia wanavijiji.
Naona nyumba umbadilisha.
Ndio mama, nilifanya maendeleo kidogo.
Umbadilika kweli.
Nimenunua hii shamba kwa ajili ukitoka kule ukishuka hapa.
Haya, una raha mpaka sasa kunilipa.
Kwani ndugu kwa ambao upei pesa yako wewe?
Nipe pesa yangu.
Sasa nikiamua kama sikupi utanifanya nini? Shika pesa yako uende zako.
Hichi kidogo, hichi kidogo, sasa kidogo.
Eh.
Hiki ndo changu.
Lakini sasa sina kitu mimi cha kidogo. Haya, nenda zako, nenda zako basi.
Ukishuka kwao nilipe nende zangu. Kidogo lakini ni changu.
50. Hata ukinipe nunuli unga ndani ya nyumba, naambia kidogo kidogo cha nani?
Lakini ndio pesa langu.
Ah, sawa, nenda zako salimia huko. Mtu mapo kazi pia mwajifanya mwapenda pesa.
Nina raha kukuona.
Mimi mwenyewe ninafurahi kukuona.
Hata wanakijiji pia nitaweta waje waone mwanangu amemaliza kusoma na amekuja nyumbani. Hata kama ni party tuifanye. Si ni kweli mwanangu?
Ni kweli baba.
Nimeendelea mama, tena shamba bado likaliko kule.
Naliona.
Nilikuwa na kusomesha. Sasa mzee, kwani si tumeshinda sote kutoka kitambo hapa baba?
Kaka, nini mbaya na wewe?
Silikuwa na salimia sister.
Nilikwambia usivute bangi, fanya kulitafuna kabisa.
Sasa stori za bangi buda zinkuja vipi?
Utaharibika kifua.
Kaka, mko na shida gani na baba?
Buda huwa yapenda sana kuniongelea, yani kila time fujo tu buda.
Hayaona. Bangi.
Baba, mko na shida gani na kaka?
Huyu nilimwambia kama kuvuta ni haki, afadhali afanye kulitafuna kabisa bangi ndio hata haumia kifua. Lakini akivuta sana ataharibika.
Kaka, kwa siku hizi wewe unavuta bangi. Ndio maana umekuwa hivyo.
Aenda ndani huko.
Kama mwizi wa Kisaudi.
Tabia mbaya sana huyu ndugu yako. Na tutamkalisha tumuongele naye.
Achana naye baba, Utakufanya ukufe mapema huyu. Atakupa pressure bure.
Asante sana. Asante mama. Asante sana.
Wah, nimechoka kweli. Shikamoo baba.
Marhaba.
Ah, za wapi tena mbona naona wasafisha viatu?
Niko na mkutano mwanangu.
Wapi?
Kuna mheshimiwa Owen Baya yuwaja Mkwajuni Polytechnic kuongea mambo ya maendeleo ya kijiji changu, na mimi ndo nasimamia basari.
Oh.
Mambo si ya mambo ya huko tena, serikali kuu huko. Vitu vimekuja nyanjani, kwa hivyo nini niende nikapiganie wananchi wangu wapate basari. Kitu ambacho nataka nikwambie, jana nilikuaga nikakwambia kwa safari yako mama nitakufanyia pati ni leo basi.
Uliniahidi.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nakutaka uongee na dadako mmoja aende akanunue vitu vya pilau ule, mjitayarishe ili huku mkiwa mwapika, nikirudi itakuwa vimeiva.
Lakini baba tayari si nilikuja jana tu, hauna hata muda na mimi.
Chakula. Ah, haya ni mambo ya maendeleo. Hata we nawe huo mdomo wako wekundu mwanangu, huko ulikula nini? Ni damu hiyo imejuma.
Ah, hapana baba.
Kuna vitu gani unakula mwanangu?
Hakuna, kwani uko na shida gani?
Ama nilikuwa ni somo huko, mlikuwa masoma.
Mambo ya mjini.
Lakini mama wapendeza pia.
Asante baba.
Karibu sana. Kwa hivyo mimi
Na huwezi omba ruhusa ukaona mtoto wako. Unajua ni jana tu nimeingia hapo. Hata unitamani baba.
Haya maendeleo yote basi ni hiyo mikutano. Hiyo yamaanisha kwamba kama sitaenda, maendeleo pia nayo yameisha kwa kijiji changu. Afadhali niende.
Sawa baba, sisi tuko hapo, acha tutaandaandaa.
Kwa hivyo ngoja na nataka kupatie kuachie mapeni hapo, utaenda kuangalia ndizi ndizi, machungwa machungwa, kwa sababu ulikuwa huko na hakuna machungwa huko, hapa yako mengi kijiji changu. Na yule atakayeenda ni dada yako ama ni wewe mwenyewe utaenda?
Wacha tutapanga.
Eh. Afadhali niteule boda basi, ya akija mkaweze kuwa mtaasi. Enda naye.
Ni sawa, haina shida, mwite tu.
Ah, ngoja nimwite.
Sasa uende na nani baba?
Mimi kuna bodaboda itakuja, lakini nataka ile bodaboda ya hapa nyumbani ile yangu ndio ikubebe wewe uende vizuri tena urudi hapa na yeye. Siamini mtu huko.
Ah, sawa, mpigie.
Umesikia mwanangu?
Sawa.
Eh, ni jana tayari. Sasa hiyo siamini mtu.
Mimi nilikuwa naona nitakuwa na wewe hapa tuzungumze.
Tuko pamoja mama, ngoja tukufanyie haya. Tena tutazungumza zaidi.
Sawa, baba.
Halo, Asu.
Vipi mwanangu?
Fuli mwanangu ambie.
Poa, vipi mitaa down yasemaje huko business?
Soelewa kule wangu kama kawaida kama dawa.
Ah, lakini mwanangu madogo ya down wajua alizengua wewe.
Da.
Serious paka mimi sidungi tena huko down siendi mimi
huko. Sio ile mayongo dawa madogo.
Lakini sasa maba mdogo oh, amefura vichwa, mimi business nilikuwa nawapelekea nini mavitu kali kali nini, lakini hata nakosa kuelewa.
Najua lakini cheki ile mdogo cheki. Najua madogo madogo bado.
Lakini cheki venye mimi mwanangu huwa nakuaminia si.
Au si?
Cheka kama ni biashara nini nini mimi sitambusu elewa.
Elewa
Utadunga huko down kabisa nini.
Jacha kwa ile mambo yako nini?
Mimi fuli mwanangu sema si nililost kiasi kiasi nini huko kule, lakini sasa nimerudi tuanze tuko da.
Down.
Ah, nini sio business kule alafu nilichonga hela kule.
Ile time ulikuwa cheki, ulikuwa sibula na utola lakini sasa cheki. Nimekomaa wale Ah.
wa mdogo. Alafu cheki mwanangu. Hata nilikuwa sijakuitia hiyo michongo.
Ah,
si wajua yule sister yangu yule alikuwa nikikuelezea alipanda zake majuu Eh.
kwa yule ambaye toka nje. Eh, nampata.
Eh, alidunda basi.
Au sio?
Sana mwanangu, alafu cheki marapsha rapsha kwa homo nini huku kule nini. Sielewa tena mwanangu.
Sasa kwani kuna za kurusha nini?
Lakini cheki ona. Ni hivi mwanangu, acha nikupange. Ushakuta. Unaona yule sister Dere? Ushakuta. Mimi na mind tumweke ulinzi. Au si? So ajua madogo mtaani venye wanazingua, alafu itakuwa nini mimi mwanangu mtaani full, alafu sasa sielewa mwanangu.
Kwanza nini mwanangu? Na kuzingua kwa vipi mwanangu, kuzingua kivipi?
Ah, si wajua madogo anapenda kufuata masista du wageni. Mimi nilikuwa na mind ulinzi.
Kawaida si mtoto wa kike mwanangu, na utaki kutoa shemegi nini brother, na mtoto kwa hivyo
Dogo yoyote. Nini baba, dogo yoyote nini tukimwona na sister yangu mimi nilikuwa na mind nini cheki kali.
Lazima wana shemegi yako mwanangu. Na hata ile cheki niko na masista na kucheki niko na shemegi mwanangu, sasa vile kwa shemegi yako.
Ah, lakini sasa mwana shida zengua mwanangu, mimi nakuaminia mwanangu, tupige dili kitambo, tumfanya mambo mengi kitambo, lakini sasa vipi mwanangu, mbona amezengua mwanangu?
Elewa yote haki cheki ile mtoto wa kike na amekomaa yule. Hebu cheki wasemaje?
Mimi na mind tumweke ulinzi yule dada.
Au si?
Ah, dogo yote tukimwona nini nini alikali.
Vitu vya msimu hivyo sielewa, vitu vya tinta vicheko kupitia tu hivyo.
Ah, au si sana mwanangu, mimi na wewe twala save.
Cheki. Sielewa, cheki sio wazi kwa hilo.
Sawa, hatujaanza juzi, au si?
Ah. Siwezi kuangusha mwanangu mimi eh.
Ah, sana,
Au si? Kama ni kama cheki. Ah, waruki.
au si?
Madogo hawaruki.
Dogo yote nini nini, wewe hata ncheki ninakupa paka ruhusa mimi.
Mara hiyo hiyo.
Ukimwona huko cheki nini dogo cheki zingua.
Au si lazima lakini nitakuvutia mcheki.
Ah, hata kama
Mwana mtoto mzuri huku mbona sielewi nao vijana wenyewe hawaeleweki.
au si? Ah.
Mbona umenisimamisha njiani? Kuna shida gani?
Nilikuwa nataka kuongea na wewe sababu yani natafuta chance yani ya kuongea na wewe lakini sipati, kwa sababu tokea pale juzi yani nilivyokuona pale stage pale baba na sister yako, ah, ninatokea kukupenda kweli yani. Lakini kicheki hiyo chance sipati, kwa sababu nikiangalia babako tuheshimiana, alafu pa chance ya kupeleka wewe mpaka pale wewe mkaongea na wewe sipati. Ndio mimi naona yani hapa fresh tuelewane yani. Jua nikinyamaza nitakuwa sitendei haki moyo wangu.
Sasa wewe tumeonana tu juzi, hata unijui ndio hata hatujazoeana. Wezaje kupenda mtu mwenye hata hamjawahi kutana? Yani ndio mara ya kwanza kukutana na umeshampenda tayari.
Ni kweli, lakini mimi nia yangu ndio kutafuta demu. Sawa.
Nia yangu no, naangalia mbele kwa ule urembo wake utanivutia, kwa sababu mademu ni wengi, sio tuko peke yako, mademu ni wengi, lakini sema wewe ndio umenivutia.
Kwa hivyo wewe demu yoyote mwenye ukipata tu ni
Nilivyokuona tu tayari nikakutamani. Roho yangu yani enda mbio kama saa mbovu, wala nimetoka kukupenda Hamida, walai tena siku sitaki kukuchezea.
Sawa, haina shida. Ila naomba usiniumize moyo wangu tafadhali.
Side side
Naomba yani. Na uko sure hauna msichana yeyote yani mahali mwenye unaendelea naye?
Kweli uko single, ndio maana nakutaka wewe. Siwezi kukuchezea. Unajua babako, mimi na babako tena tuheshimiana. Kwa hivyo siwezi kuchezea.
Ni sawa basi. Ni sawa, haina shida.
Kweli.
Na uko serious lakini.
Niko serious kabisa walai tena.
Sawa basi.
Kweli. Ah.
Mhm.
Niambie baby.
Ah, mazuri yangu.
Ndo haya hapa nimekuletea. Kwa nini sasa nisikuletee?
Ah, unaweza ukanidanganya wewe.
Siwezi kukudanganya, wewe ndo bebi wangu.
Ah, ngoja niangalie basi.
Nimeamini kuwa nakupenda. Nisingekuwa nimefanya hivi, ningekuwa sijatimiza lengo lako. Kwa sababu wajua nini?
Kabisa. Mm.
Mimi nakupenda sana, sitaki nitengane nawe hata kwa siha na maradhi, nataka tuwe sote. Napenda washikaji wanavyoniona fala, unavyonifanya mtaji na sio ni biashara. Kwa sababu wewe ndo furaha yangu na sitaki nitengane nawe. Sitaki nikupoteze kwa sababu nikikupoteza nitakuwa nimepoteza hata maendeleo. Chukua ndo zawadi yako mpenzi wangu.
Asante mpenzi wangu. Takuwa kuna nini? Ngoja niangalie huko.
Kitu vizuri tu.
Kama sijavipenda ujua rejea nao. Lakini nakuona ni vile vile ilivyokuagiza. Nashukuru hakujapungua chochote. Mume wangu mpaka viatu, nguo.
Wajua wewe ndo kipenzi changu, nakupenda sana, ndo maana nimekuletea hivi.
Ah, kweli ninaamini.
Mm.
Naamini kweli wanipenda, pia mimi nakupenda bibi yangu.
Sawa. Nakupenda pia.
Sasa basi, kuna kitu kingine kuhusu dadangu.
Kitu gani hicho? Dadako wajuzi uliniambia amekuja.
Ya huyu mkubwa wangu.
Hamida.
Huyu Hamida.
Ako na nini Hamida?
Hamida kwa hizi siku tatu kila nikienda kule chumbani kwake, kuna vidonge naona yatumia.
Vidonge?
Ndio. Lakini sijui ni vidonge vya nini.
Yaweza kuwa yuko na malaria ama
Hapana. Malaria si mtu yachukua mara tatu kwa siku, lakini yake ni usiku peke yake. Hamida mimi namshuku.
Wamshuku na nini?
Hamida atakuwa ameathirika.
Ameathirika?
Kweli.
Atakuwa ameathirika kivipi na alikuwa yuko shule? Sasa kusoma kote huko na awe sasa ameathirika.
Kwani kusoma nini mpenzi wangu? Kwani kusoma nini?
Da, ama kweli mapenzi haya. Yule demu ambaye unamkatia tamaa, wenzako wanamkatia kiuno. Walienda katiwa kiuno, inaweza kuwa ndo akaathirika hivyo.
Ndio hivyo, mwisho wake ndio hiyo.
Alafu juzi tu tayari nishamuona na ule bodaboda wenu.
Bodaboda wetu.
Na kuna kijana mwingine hivi nilimuona naye.
Basi yule dadangu mimi namshuku.
Ah, ataharibu vijana hapa kijijini.
Dadangu namshuku, dadangu ameathirika. Ashaharibu manake anavokaa. Hizo siku tatu ndamuona kila nikinamchungulia mlangoni kwake. Yeye yuameza vile vidonge, sijui ni vya nini, lakini vya kaka kabisa, manake ni mkebe mkubwa hivi wa white, si vidude hivyo. Kawaonye vijana wenzako. Kama washakuwa naye uende ukajiangalie, kama bado ndo wanamvizia vizia basi waachane naye.
Nitawauliza mimi wale vijana ni kama
Kawaonye, wacha kuwauliza, kawaonye kama wanatembea nao basi uende ukapime, na kama hajatembea naye basi waachane naye kabisa, manake dadangu ameathirika pale alipo, manake hata uone afya yake ilivyokuwa, mwili wake ulivyokuwa.
Sawa, nitawaambia.
Fanya bidii, kawaonye vijana wenzako wasije wakatumikia kwenye shimo bure wakashindwa kujitoa.
Sawa, kwa sababu vijana nao wa kijijini hawataki kuona kitu kigeni tu hawana.
Hawataka kuona kigeni, kile wakikiona nataka tu akipandie, ndio hivyo basi.
Ndio maana mimi nilikwambia ujitunze kwa sababu mimi niko na wivu sana.
Nashukuru wivu wako umenitunza mpaka leo na mimi sijaathirika bibi yangu.
Sawa. Sawa. Eh.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Wacha mimi niwanie mapema.
Mbona mapema hivyo lakini?
Sasa mimi mtoto wa kike wajua siwezi kaa nje muda wote huu.
Oh, sawa.
Lazima nikajukumike pia nyumbani.
Naweza kuruhusu uende ama kulikuwa kuna kitu chingine waweza ongea?
Ah, kama nataka kitu kingine nitakwambia tu kwa simu.
Oh, mbona sina pesa hii?
Mm. Ah, kwa simu. Sasa hii naona vyote vilikuwa nataka nishaviona. Kama kuna kitu kimepungua nitakupigia simu.
Na sawa, kuna kitu chingine?
Ah, hakuna sidhani.
Na sawa.
Kitendo cha unyama nilichofanyiwa, lazima nilipize kisasi. Siwezi kubali kabisa. Wanaume lazima wanitambue huu mtaa, lazima. Siwezi kubali kwa kuharibiwa usichana wangu. Saa hii inaonekana kama sina maana. Lazima mtaa unitambue. Siwezi kubali kabisa kabisa, kamwe siwezi kubali.
Niambie lakini mwanangu.
Poa vipi?
Mpotea kweli kitaa tena huko kweli?
Niko mwanangu, vipi?
Unapotea kama mazoea kuku bwana.
Ah, sio hivyo mashughuli bana.
Sometimes watembelea washikaji bwana, at least story bwana.
Si ndo sasa nimepata kauku ndo nimekuja.
Ah, niambie wataka ngunywe vipi?
Nipige hiyo namba 24 mwanangu hapo yani.
Oh, number 24.
Yeah.
Oh, wataka hii style hapa.
Eh.
Usijali, mimi nakushughulikia mwanangu, lakini hii ya leo hii mwanangu hii.
Yeah.
Ah, hii utalipa, imekuwa sana mwanangu mpaka leo.
Ah, usijali, si wajua tokea juzi mimi niko mchongo.
Eh.
Eh, nitakujenga poa.
Kwa hivyo leo nitakaranga leo.
Eh.
Mambo?
Poa poa.
Poa poa, vipi?
Poa, niambie.
Safi tu. Karibu.
Nilikuwa naulizia njia kidogo, nimepotea.
Umepotea, ulikuwa elekea wapi labda?
Naenda hapa kwa mzee Msuko, lakini njia imenitatiza kiasi.
Kwa mzee Msuku.
Eh, hapa mtaa wa pili.
Geni kuna mwana tayari mimi nicheki. Basi nijiangukie mwanangu.
Ah, basi waijua mwanangu ama niangukie tu, kumbe anaangukia pabaya.
Angalia geni, geni mwanangu. Juta eh.
Ah, hata kama lakini usikurupuke.
Sawa mwanangu, lakini usilime mchongo.
Eh,
Cheki kamatia mbanga.
ile yenyewe nao unaona?
Sasa na geni hiyo nzuri.
Au si? Haya, wacha nitokee.
Sawa, sinajua sichemke basi.
Niambie. Oh, mshikaji wangu. Check. Shughulikia jamaa hapa. Takamuonesha njia sister du hapa. Kuna mahali atakafika, si?
Eh, wamwaminia kunyoa huyu.
Eh, mshughulikie. Ah, yuko sawa huko. Wewe uko poa kabisa, hata usimind atakuwa atakufanyia vile venye unataka mwanangu.
Sawa sawa. Afuli.
Ah, poa. Asante. Acha tukuonyeshe. Mtoto eh. Walai tena. Ah, sijawahi pata tena.
Hmm?
Umenifurahisha walai game yako walai.
Ah, mimi sibahatishi.
Sijawahi ona kabisa. Mtoto wewe. Nimekuwa na warembo wengi lakini wewe sijakuwa naye walai mchezo wako dadio.
Mimi nakwambia show zangu mimi sibahatishi.
Eh, nakwambia michezo yako.
Nakwambia mimi michezo yangu mimi sibahatishi wewe.
Nimekubali.
Ah, mimi hakuna.
Mtoto wewe.
Sasa mpaka lini tena?
Eh, sasa hii tuseme tufanye weekend.
Mm.
Jumamosi hiyo Jumapili, so kama uko na chance unaweza ukaja tukalilima shamba tena lile kama unavyojua eh?
Nitafurahi wewe. Ah?
Wacha kweli eh, eh.
Nitafurahi sana yani. Sawa basi, kwa heri. Wewe wahi kazini.
Mtoto, oh, mtoto umeumbika wewe, walai mtoto utaniua we. Eh, mashallah mtoto kaumbika.
Hebu nikuulize mwanzo, hiyo game yako amepiga cover mpiga na socks?
Mimi nivae socks tena? Mguu wenyewe mwanangu wauona huo barefoot, wanuliza mbona socks tena mwanangu? Mi kawaida yangu mwanangu barefoot mzee.
Mwanangu, kapumzike pema peponi kamanda.
Ah?
Wajua mwanangu wa kike ni Hanifa.
Kitu gani bro?
Sielewa Hanifa ni nyanyako, si ndio?
Mbona sijaelewi?
Ameniambia yule dadake.
Nataka uniue mwanangu wewe. Eh?
Na kuwa kivipi tena? Mbona sielewi? Si uliniambia nibaki na ule dogo pale.
Ah, sikiza mwanangu, sikiza. Sisi ni wana mwanangu, sisi ni wana. Kama mahali pabaya mwanangu, naambia mwenzako mwanangu anajichunga mwanangu. Sasa wewe wanaelekeza mahali, mimi naparamia. Kumbe sasa unaniua mwanangu sasa.
Yule mtoto wa juzi anakuwa kivipi nawe?
Biashara gani hizo mtu wangu?
Mbona sikuelewi rafiki yangu nini?
Nimeathirika mwanangu, ule mtoto hakuwa sawa, ule mtoto mwanangu ule.
Ah, sasa cheki, nenda home ukarelax mwanangu, alafu kesho utanipigia simu tutaongea vizuri.
Eti niende home ngarelax.
Yeah.
Sasa mimi nitaenda home ngarelax mwanangu, na tayari nishaathirika hivi, si virusi bado vitanchakachia tu bado mwanangu.
Ah, kwani ushaenda pima tayari ukaangalia afya yako?
Eh? Ah, mimi najua mwanangu, nishele story zote zimeenea mtaani mwanangu, ule demu wa juzi sie yule mwanangu yule.
Sasa zimeenea, lakini hujaenda kupima, hujaenda kupima mwanangu, hujaenda kupima. Nenda upime ndo uangalie vizuri.
Sasa kipimo mwanangu, na kuongea watu wanakwambia live washamuona wakila vidonge mwanangu ule demu, kumbe alafu wewe uniambii.
Vidonge inaweza, kwani ulipiga kafukafu?
Eh? Sasa usielewa tena peremende bila karatasi ndio iko tamu mwanangu. Eh? Hata wakunywa peremende na karatasi yake utasikia tamu saa ngapi mwanangu? Eh?
Lakini usijali, hiyo si mwisho wa maisha, bado uko na life mwanangu.
Stress tena hizo mwanangu za kuwa mimi naanza kuchukua vidonge daily na meza vidonge tu nakula vidonge tu daily, yani vitu ambavyo sijazoea. Sasa mwanangu, hivyo ungeniambia mtu wangu nawe.
Sasa nitakwambia vipi na mtoto mwenyewe alikuwa ni mgeni yule, hata mimi nilishangaa.
Wewe si ni mwenyeji mwanangu.
Ingelikuwa mimi pia mimi ningetandika, lakini
Wewe mwenyewe nakuja juzi hapa. Nakuamini wewe mshikaji wangu watoka zamani mwanangu, wote ananiambia vitu vya kueleweka, unielekeze mahali pazuri mtu wangu.
mtoto mwenyewe alisema ni mgeni, hata pia mimi nami simjui. Ndio maana
Cheki. Shanikoroga mwanangu. Acha mpambane tu lakini cheki.
wewe usijali, wewe usijali.
Ndio mwanangu utakutana cheki. Hapo hapa duniani tu. Shwari.
Sawa.
Poa, karibu kae dada.
Asante.
Karibu kae. Kaa hapa dada, vitu ndio vizungua. Wajua nyumbani ni kule sasa ni michakato yangu ya kupiga mavoko zako. Karibu kae dada.
Kaka una sauti nzuri. Naomba kusikiliza na mimi mistari.
Ni vitu vyangu dada hivyo, mambo yote najua mimi ndo superstar handsome boy. Ukipenda naitwa Asmino Mabinti aka Nusu Kifo.
Uko na jina zuri na wewe ni mcheshi sana.
You know what I'm saying? Call me superstar handsome boy. Na unapendeza mtoto, umetokea wapi juu sijawahi kukuona dada?
Mimi natokea huu mtaa wa kati hapa hivi. Nilikuwa nje kimasomo lakini sasa nimerudi.
Wow. Wajua dada, sisi wasanii wakubwa tunataka wasichana warembo kama nyinyi tuactie movie. Wajua sisi tuna act video zetu, sasa nyinyi ndio tutakuwa role model zetu kwenye hizo video zetu dada.
Wow, kweli?
Kweli dada. We, ni kweli ama naota?
Nakuona leo wawaza sana, waniwaza mimi ama?
Ah, mke wangu, hata usiwe na hofu, mi niko sawa tu, sina shida yoyote.
Mme wangu nini sasa hiki?
Nini bwana wewe mwanamke?
Mme wangu nini hiki? Mbona unangoza mwanamke mwenzangu?
Nguo?
Nguo hizo hapo ama uoni?
Wewe mwanamke, usiniletee hizo pressure zako leo hizo.
Mimi mwanamke. Sikuletei pressure lakini angalia sasa mwenyewe unaona.
Nakwambia usiniletee pressure zako hizo. Wewe mwenyewe nimejaa stress kibao hapa.
Sasa hizo stress ni zako.
Kwa hivyo sikiza.
Mimi nataka kujua hizi nguo ni za nani mme wangu? Maana iweje waniletea nguo za mwanamke mwenzangu ndani ya nyumba nisifue?
Nimekwambia achana na mimi. Achana na mimi.
Siwezi kuachana na wewe mpaka hichi kitu nikijua hichi kimetoka wapi. Waniletea nguo za mwanamke mwenzangu nije nizifue. Kwa maanisha mimi wanaona sina maana.
Lakini mke wangu,
Sio lakini hizi nguo zimetoka wapi mme wangu nakuuliza?
si kitu hii kitu tunaweza ongea mke wangu tukamaliza. Ya nini uongee na sauti hivyo?
Hakuna, hakuna tuwezi ongea. Ilikuwa nadai talaka yangu lakini naona leo nishaipata.
Talaka?
Talaka eh. Naona tuende kwa mwenyekiti, tutaenda kuongea huko.
Sasa sikiza, kwa taarifa yako, mimi sijui kutoa talaka. Mimi najua kuoa na kulea. Mambo ya kutoa talaka mimi siyajui hayo.
Naona sasa leo unaona utaitoa, maana ushahidi niko nao mme wangu ndo huu.
Sawa?
Yoje niletea nguo za mwanamke mwenzangu ndani ya nyumba kisha nije nizifue. Kila siku ndio tutaongea jambo moja.
Mke wangu bwana, tafadhali punguza jazba, punguza jazba mke wangu.
Tafadhali ya nini mme wangu? Tafadhali ya nini? Umenizoea mme wangu, umenizoea. Sasa ni tabia gani?
Sivyo.
Kila siku tutakuwa tukiongea jambo moja.
Mimi nakupenda mke wangu, siwezi nikakufanyia haya mambo.
Sawa, sikatai mme wangu anipenda, lakini kila siku tutakuwa tukiongea jambo moja.
Hebu tuingie ndani basi, tuongelee ndani haya maneno.
Ah, tuongele hapa hapa mme wangu. Mimi leo siingii ndani, mimi leo nataka kieleweke.
Basi punguza jazba mke wangu, wawapa faida majirani bure ndugu yangu.
Nataka nimjue mwenye hizi nguo. Maana utakuwa umenizoea. Leo nitakusamea, kesho utatoka tena na nguo zingine uje uniwekee.
Tunaweza tukasuluhisha ndani hapa tukaongea mke wangu.
Twende zetu kwa mwenyekiti, twende tukaongea haya maneno mme wangu.
Sivyo hivyo mke wangu bwana.
Ah ah, twende kwa mwenyekiti.
Njoo tuongee ndani tuelewane.
Siwezi, twende mme wangu. Siwezi.
Hivyo ndo nimeamua kabisa, hivyo ndo nimeamua.
Vipi nini? Nini umeumia? Umeumia? Kwa makini huku kwetu basi njia ni mbovu mbovu huku. Wapi hapo?
Pole pole.
Vipi kama utamaindi basi tulize tu pale kufanya first aid fasta fasta. Utakuwa sawa.
Nitakuwa sawa.
Sawa.
Nitashukuru sana.
Inuka.
Aush! Pole pole bwana, waniumiza.
Kwani ulikuwa unaenda wapi dada?
Naenda huko mtaa wa kati hapo nyumbani.
Mbio zote hizi ulikuwa umetoka wapi huko?
Natoka hivi huku chini, kuna mtu ananifukuza na simjui, sijui ametokea wapi.
Mbona mdomo wako ni kama uko na damu?
Ha?
Umefanyika nini hapo, usinieleze?
Kuna mtu pale amenifananisha sijui, akanipiga sijui ni ngumi, nikatoka damu, hata simuelewi, ndio maana nilikuwa nakimbia.
Sawa, barabara za huko ni mbovu, kwa makini kama unatembea. Mwenyekiti amezembea sana, nina mtoto wake jitumbo tumbo kula pesa tu pale. Kwa makini sana.
Sawa sawa.
Pole.
Au pole pole.
Utapona, utapona tu usijali. Vipi, uta mind nikupeleke nyumbani nikakufanyia tiba ya kwanza?
Asante sana kaka kwa ukarimu wako. Nimetoka huko kote sikupata msaada kabisa yani. Hakuna mwenye amenisaidia kabisa. Pole pole lakini.
Ndivyo nilivyo mimi, hata usimind kwa hilo. Sawa dada, acha nikusaidie basi.
Nitashukuru sana.
Mke wangu taratibu bwana, mke wangu utanibwaga Nini?
Wewe babako yuko wapi?
Nini?
Hebu kaa hapa, mdingi hayuko ametoka kiasi.
Mzee ameenda wapi?
Kaa hapa mwanzo, mdingi hayuko ametoka kiasi.
Acha kukaa, mimi namtaka mzee. Mzee yuko wapi?
Mimi ndo serikali iliyo hapa kwa wakati huu, mimi ndo mwenyekiti. Sasa nyinyi semeni mambo yenu nisuluhishe.
Sikiza, acha kunizingua mwanangu, sawa eh? Acha kunizingua kabisa. Mimi namtaka mzee wote, nionge utaongelesha vipi kesi yangu wewe? Wajua ameletwa na nini hapa wewe?
Sasa si kwa wakati huu mimi ndo mwenye serikali dogo.
Wewe bigi, usiniletee kitambi chako wewe, niambie mzee yuko wapi? Wewe wapi? Twenzetu tuongea home bwana.
Mume wangu subiri wewe.
Semeni chenye mwataka.
Subiri mume wangu yaja.
Mimi ndo nimeachia mamlaka yote hapa kwa wakati huu. Mimi ndo mwenyekiti wenu, kwa hivyo semeni niwasuluhishe mambo yenu.
Sikiza bonge, sikiza bonge, sawa eh? Kama ni bangi usiniletee bangi zako. Kama mbangi mimi nafanya kuzivuta na
Ah, sasa ni story gani saniletea?
Wewe Bigi tulia bana, kwani kuna nini?
Wewe funga domo lako Bigi mbabako.
Sikiza usimwite wewe nini wewe?
Nini kwani?
Usinikoroge bwana.
Nini?
Wewe Bigi, usinikoroge wewe Bigi.
Nini kwani?
Tulia.
Unajua nizingue Bigi wewe.
Kuna nini?
Ala, kumbe yuko.
Mna nini?
Samahani mzee.
Buda bonga na watu wako.
Hamjui hapa serikalini hapa?
Tulijua hilo mzee.
Kaeni chini, kaeni chini hapa. Nyote kaeni chini mniambie.
Sawa mzee.
Niambieni, kaeni, kaeni. Ni nani ana shida hapa?
Hamida, njoo.
Aje wapi?
Hebu mwachie aje hapa.
Na aje hapo kwa sababu gani?
Ah, wewe vipi wewe wapi wewe?
Twende twende Hamida, twende.
Mbona mzuia zuia kama nani wewe?
Mimi naenda mfanya first aid, nimepata pale ameumia huyu, naenda kufanya first aid ameumia hapa.
Wenda fanya first aid wapi? Wenda fanya first aid wapi?
Kwangu.
Kwako wewe, mimi nampeleka paka kwao huyo.
Twende twende Hamida, twende.
Yeye mwenyewe yatambua yeye flag, hebu achana naye aje.
Unatambua nini?
Hebu mwachie.
Mbona bro,
Tulieni, mko na shida gani?
Mwachie.
tuenda hivyo?
Ah.
Mbona tuenda hivyo sasa bro?
Hebu mwachie.
Hamida, tumefika tumeelewana.
Utamwachia ama nishuke hapa kwa bike? Wewe dogo. Utamwachia ama nishuke hapa kwa bike? Wewe hebu mwachie.
Shuka.
Wewe usikii.
Shuka kama wewe ni mwanaume, shuka kama wewe ni mwanaume.
Mimi nakwambia kumbe nitambue wewe.
Tulieni.
Mbona sukuma bro?
Asante. Thank you.
Wewe ndo watembea na bwanangu wewe. Ngoja nikuonyeshe leo. Wewe ndo wajitafuta na bwanangu. Ah, wewe ngoja nikuonyeshe.
Manu bebi wangu, hakuna siku nimefurahi kama siku hii ya leo.
Unajua kama kuna kitu kizuri hapa duniani ni kupendwa na wewe.
Kweli, nitaaminije?
Wewe. Yaani dunia nzima sijai kuona mrembo zaidi yako, sema tu na kufananisha na Beyonce.
Kweli. Kumbe mimi ni mrembo.
Wewe ni mrembo.
Nafurahi kila unaponisifia bebi wangu, na nakuahidi sitawahi kukukwaza wala kukusaliti.
Alafu baby, mimi nilikuwa nataka nitimize mapenzi yako kwako.
Na kwa hiyo ina maana huo muda wote umekuwa ukinichezea tu hujanipenda?
Na hapana, sio hivyo baby.
Ila
Namaanisha nataka nije kwenu nikutolee mahari tuoane.
oh, kumbe ni hivyo. Nafurahia sana mpenzi wangu. Lakini baby, mimi nina wasiwasi.
Wasiwasi gani baby? Ama hujafurahia wazo langu?
Hapana, sio hivyo, ni kuhusu dadangu Hamida.
Hmm? Hamida?
Ndiyo, Hamida kila siku twala naye, sahani zile zile, chumba kile kile, mi hata namuogopa sasa.
Lakini baby, Hamida yule ni dadako, hufai kumwogopa.
Hata kama ni dadangu anataka kuambukizwa virusi ni nani? Mimi mwenyewe kuna mtu rangi ni mtu wa kisiwa, sina haja kutembea vidudu mwilini.
Basi kama ni hivyo, wale marafiki zangu waliowaambukiza mimi sitawasalimia.
Tena afadhali hivyo bwana, manake sina haja kutembea na mtu aliyoathirika. Siko tayari kukupoteza.
Unajua juzi mimi nimeenda kwa Sule, hata maji ya kunywa yenyewe nilishindwa kunywa.
Afadhali pia ulifanya jambo zuri, manake wote wale wameathirika, mimi hata naogopa. Yaani nataka hata huyu Hamida atenge kabisa katika hichi kijiji.
Ama uonaje tumuue?
Swala la kumuua hapana, mimi sikubaliani nalo kabisa. Hamida ni dadangu, siwezi kumuua kivyovyote, hata kama na maradhi. Heri hata tumsafirishe aende mbali.
Sasa tutafanyaje hapo kwa kumsafirisha?
Mimi najua atakalofanya naye mtu, nitazungumza naye atatimiza.
Mimi nakuaminia Mama Suluhu.
Karibu.
Asante daktari. Hujambo?
Sijambo, sijui wewe unaendeleaje?
Siendelee vyema daktari.
Kuna tatizo?
Tatizo liko dokta.
Tatizo gani naweza kukusaidia baby?
Nimekuja daktari nijue hali yangu ya afya.
Mwanzo umefanya jambo zuri sana na kupongeza kwa hilo, maanake sio wengi huja na kutaka kujua hali zao za afya. Hasa mimi nakupongeza sana, ila before tuanze, hii ndio watu tunatumia kupima hali yako ya afya. Hapa ikichora mstari mmoja, jua upo sawa, I mean you're positive. Ikichora mistari miwili, umeathirika. Usiingie na wasiwasi, sisi tutakusaidia, lakini before that nataka tufanye test kwanza, halafu utaja kuchukua majibu yako baada ya dakika 10. Sawa?
Sawa sawa daktari.
Usikazanishe mkono, taratibu tu. Shukran. Tunisubiri hapo nje kama dakika 10 hivi, alafu rejea nikupatie.
Toka hapa au kuona vizuri.
Kuna shida wewe na?
Shida gani? Nikiwa naye lazima niachie.
Eh,
Vitu ushaviosha sio?
nimeosha vyote hivi.
Hapo basi kata taratibu.
Na sikati mbio mbio, haraka ya nini na niko hapa?
Kata ndogo ndogo ili tukila vitu viende. Sikabe koo.
Venyororo yani.
Halafu vipi ile story ya jana? Mbona sielewelewi?
Ah, yule mwanamke hata mimi sikumuelewa. Kuja pale ati mimi natembea na bwanake. Mimi nikatembea na bwanake siku gani, saa ngapi? Yule mwanamume mwenyewe hata simjui. Namtoa wapi mimi?
Kweli, kweli. Kata bana. Kiasi tu, si yote.
Nikate kidogo kidogo.
Mimi yenyewe nichoka.
Kaka, mzigo wako ndio huo hapo nimepewa na Aunty Kacha.
Oh, asante.
Amesema zirudi safi. Huyo huyo jirani asifue hizi na usimzoee.
Awa. Sawa.
Alafu kaka, sisema kukuletea utanipea chocolate.
Yaani wewe. Eh. What?
Pataje mtu na kakake bana?
Saidia na maji. Tosha hiyo.
Eh, imetosha. Asante kaka. Aya, bye.
Salimia huko. Baby, mzigo wako ndo huo hapa.
Sasa mbona upate shida ya kunitafutia nguo aibu zote hizi? Sijui hata zinatoka kwa nani. Mimi sitokaa hapa sana.
Hapana.
Ukitulia tu narudi kwetu.
Usijali baby. Ndio nakupenda sana ndio maana nimeamua kufanya hivi.
Asante sana, nakupenda pia. Ukarimu wako unanivutia.
Usijali, chochote utakacho utakipata kwa wakati.
Asante sana. Na kwako ni pazuri.
Hapa sio kwangu tu, bali hata wewe hapa pia ni kwako.
Kweli. Maneno yako ni furaha sana katika moyo wangu.
Natamani kuonja utamu wa penzi lako. Nami nijihisi mfalme kwenye ulimwengu wa mapenzi. Una macho mazuri.
Asante. Sasa nawacha nikwambie, kwa kuwa leo umenifurahisha na kudhihirisha uko na mapenzi ya kweli kwangu, niko na zawadi yako leo.
Wow. Zawadi, zawadi gani?
Subiri kwanza usiku ufike, haraka ya nini?
Ah, serious. Nakuwa umekabako.
Mwambie tulie ukoo yako hiyo.
Kweli. Yaani niumie na uko hapa.
Usijali, huwezi umia nikiwa hapa. Si nikwambia usiku ufike. Mimi niko hapa. Kwani naenda kwa nani na niko hapa kwako.
Huko kuangalia. Unadunda.
Kunywa maziwa utulie.
Awa. Takia mema kweli.
Si ndio? Ndio maana nakwambia utulie kwa sababu mimi niko hapa. Haraka ya nini?
Unajua venye niko na wewe hapa sasa mahanjam.
Usijali. Ngoja kwanza niende chakula tule tushibe, alafu mengine baadaye.
Yaani kwa hivyo nisubiri.
Subiri, sasa hata tunaandaa chakula tule.
Kwa hivyo nile alafu nitakula tena.
Ah, si ndio?
Nataka nianze kula afu ndo nile.
Usijali, sitapata nguvu ya kupika.
Odi.
Gonga polepole, rasta ni mbaya, sasa rudi nguo tu huko nyumbani.
Nyo, mwanamume mzima muoga ovyo.
Oya, nini mbaya mama matafuja kwa watu?
Pole.
Pole.
Oh, umetuma kunispy nini? Check. Unaenda kuchipenda chini. Chimba chini dogo.
Hamida, sija kuja hapa kwa uzuri. Kwa nini unajisahau? Masharti niliyokuagiza uyatekeleze, kwa nini unayapinga?
Sikia nikwambie, mimi sitaki tena ushirikiano na wewe, sawa eh? Niache nilipize kisasi changu vile nitakavyo, umenielewa?
Umechelewa, Hamida. Ni sharti, na si ombi. Nataka damu ya huyu kijana.
Hapana, huyu siwezi kumuua. Isitoshe nampenda na isitoshe amenisaidia sana, umenielewa eh? Kwanza umenileta wapi hapa? Kwanza nirudishe kwenye ulikonitoa.
Kama hutaki afe, utakufa wewe. Nakupa masaa 6. Nataka hiyo damu. Tuna kiu Hamida.
Hivi kwa nini wewe ni mbishi na mkatili kiasi hicho? Binadamu alikukosea nini?
Hii si ya leo Hamida. Nakuamrisha nenda. Masaa ni 6 pekee. Nenda!
Ah, Buda. Kile Mheshimiwa Buda mdingi mwenyewe.
Ah, karibu mheshimiwa, karibu mheshimiwa.
How are you?
Fine.
Are you good?
Toto Kamare.
Yeah,
karibu sana, hapa ni kwangu hapa. Karibu sana. Karibu mtoto wa mheshimiwa. Habari za mzee wako nimezipata na aliniambia kwamba atatumana kijana wake akuje hapa kwa ile miradi ambayo ni ya maji.
Okay, I'm here, Mr. Msuko.
Yes.
I have something to tell you. Yeah, my father sent me because there is some project is going on, some water project.
Ndio.
Yeah, so we need to open it as fast as possible.
Welcome. Karibu sana mzee wangu. Karibu mheshimiwa.
Yeah, I'm happy to see you.
Karibu. Haya ndio maeneo ya babako haya ya wadi ya Mnarani.
Yeah, I can see.
Ya. Na mimi ndio mwenyekiti upande wa huku Mavueni ya Kati kote, na nilikuwa nikitarajia kabisa mtoto kama wewe ukuje ili uje uniambie mbunge amekutuma nini.
Yeah, okay. I'm happy to be here, Mr. Msuko.
Yes.
And also, Mr. Msuko, I have something to tell you. You know, my father has gone outside the country.
Yes.
And the thing that I have to tell you is I need to marry your daughter as fast as possible.
Kumuoa mtoto wangu?
Yeah.
Ajabu haya. Haya, halafu.
So, if you refuse to marry your daughter, all the projects are shut off.
Ah, usifanye hivyo. Mimi na babako, mimi ndio nimemkampenia huku kote huku. Mimi ndio nimemfanya mpaka ni mbunge. Mavueni ya Kati huku kote ni mimi ndio nimefanya. Mimi wewe nakuheshimu mtoto wa Owen Baya wewe. Mtoto wa mheshimiwa na wewe mwenyewe mheshimiwa tayari. Mambo yako nitatimiza haraka haraka. Lakini miradi ikikatika huku huku simetaonekana mimi mwenyekiti utaonekana vipi? Usijali kijana. Mambo yako yatatimizwa vile unavyotaka wewe.
I'm happy that you have accepted, Mr. Msuko.
Yes, mimi pia nilisoma. Okay. Undi Hanifa Machero na Mhala.
Buda, tisha chambi chambi. Stori nyingi za nini? Tisha chambi chambi. Kwani wewe chambi chambi?
Wasikia mheshimiwa hayo?
Tisha chambi chambi baba. Hanifa hujamuoa, hujamlea bure. Yuala hapa yafanya kila kitu alafu wewe umeka chukua chambi chambi buda, ndo twataka.
Baba, hapa ni chambi chambi zatakikana baba.
Waniletea letea waheshimiwa wenu hapa. Pesa za fasta.
Shemeji yako anataka chambi chambi.
Chambi.
Wamsikia? Yaani kitu kidogo, yani umebeba nini yani mupo umebeba nini ndio uoe.
Don't worry, Mr. Msuko. I'll deposit the check, then I'll bring it to you today.
Rero kare.
Yeah, I'll bring it.
Atapata.
Sasa Ndo mambo yenyewe.
Atapata. Atapata.
Chukua, chukua. Eh, nakubali. Hao ndo mambo yenyewe. Sasa wewe nakushangaa buda. Angalia hao.
Fanya hivyo. Kuna shida.
Yeah, that's a promise.
Niletee presha zako hizo. Mwenyewe nimejaa stress kibao.
Sasa hizo stress ni zako. Mimi nataka kujua hizi nguo ni za nani mume wangu? Maana yeye waniletea nguo za mwanamke mwenzangu ndani ya nyumba nizifue.
Onyeshe nini? Na yule mtoto wa mwenyekiti, kila kitu mwanaume kwa nyumba yapata. Kuishi twaishi, sijamwonyesha kitu chochote, lakini ameamua nionyeshe hivi. Alichoamua tu yeye nafanya. Afadhali niende kwetu ningalie ujauzito wangu. Nikishajifungua tende zangu Dubai nikaangalie maisha mbele. Sile yuko na ukimwi.
Mwah, babe. Kupendwa na wewe kama bahati kwangu.
Umekuwa mwanaume wa kwanza kuregesha furaha yangu. Daima nitakupenda.
Sema chochote mpenzi wangu. Kwako sioni, sisikii.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ama wanidanganya?
Kwako sisikii, sioni, wala sibanduki katu.
Nafurahi sana kuwa na wewe. Umenisaidia. Ingekuwa sio wewe sijui ningekuwa wapi sasa hivi.
Wala usihofu. Niko kwa ajili yako. Wala sitafumbia macho ukiona unapata matatizo. Tajitahidi kitu chochote utakachotaka kwangu utakipata kwa wakati. Nakupenda sana.
Najihisi mwanamke mwenye bahati sana nikiwa na wewe. Naamini niko mikono salama katika maisha yako.
Wala usihofu, ukiwa na mimi uko mahali salama. Penzi lako limenipeleka kwenye wingu zito ambalo sikuwahi lifikiria. Kwako sibanduki, sisikii, hata waseme nini, katu siwezi kuacha. Wewe ndo furaha yangu ya milele.
Kama hutaki afe, utakufa wewe. Nakupa masaa 6.
Kila nikiwa na wewe najikuta mwanaume mwenye bahati sana. La Azizi, wewe ni wangu, takupenda milele na milele na milele.
Umechelewa Hamida.
Hata kama sijala najikuta mwenye nimeshiba nikiwa na wewe.
Ni sharti na sio mbinu.
Babe, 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 babe.
Nataka damu ya huyu kijana.
Uko sawa kweli?
Sawa.
Tatizo ni gani?
Ah, sina tatizo. Kwanza leo niko na zawadi yako. Fumba macho.
Zawadi?
Ndio.
Zawadi gani?
Wewe usijali, fumba macho tutajua ni zawadi gani. Uko sure uone? Kweli?
Kweli kabisa.
Unidanganyi? Fumba macho bado waona, naona jicho moja bado laangalia.
Hapo sioni.
Una hakika uoni? Kabisa?
Sioni, ni giza.
Kwa mimi na cheni hapa mwanangu, cheki mimi nafika fresh. Sawa. Hivyo kama ni form kila kitu tulieni, mimi nafanya. Sawa mtoto mzuri.
We, sikiza, sijakuwa cha kutuzidi hizo pesa.
Wewe ile kutumfika hapa tugeuka hivyo ama hizo pesa atakutuzidi mwenzangu. Unajua pesa ninakupa ni za baraza. Yule mzee sijui na mborongaji hata nielewe kule nyumbani. Kwa hiyo hata usinizingue kabisa, usinikoroge akili yangu.
Tulia mtoto mzuri wewe, cheka dili na majembe la majembe hapa. Lakini sio bachelor boy unatarajia. Huyu ni form 4 for real huyu. Cheki mchongo wangu mimi, cheki mimi haifeli. Sawa mtoto mzuri.
Wewe jigambe kujigamba, ujue bora leo leo Hamida asepeke. Mimi sitaki kuelewa jembe la majembe kama nshoka kama mpanga inihusu. Bora kazi yangu uifanye.
Wajua mimi silebeshi kazi, mimi kazi yangu nafanya vatinta yani, vinipa mchongo cheki tunafanya mchongo wenu. Senyo kama kaka jamaa kao kwa nyanga jinga hapa nyanga kudanganya hapa.
Ah, braza enda kazini bana, maneno mengi ya nini?
Angalia sababu naenda kazi.
Sepeka mwanangu.
Wewe una nini wewe? Mbona atakuleta hasira na ushaambua kweli wako? Ushapewa pesa ama una kwanza tola juu ya mti hizo pesa? Pesa haijatoka juu ya mti, ushapewa pesa, fanya kazi bwana.
Kumi wenu basi mnikoroge.
Usitishie maisha ya vipanga vyako bwana. Wewe nini wewe?
10,000 wenu basi mnikoroge mimi kwa sababu 10,000 wenu.
Ukorogwe na nini basi? Mbona hujaikataa?
Mimi nafanya kazi biashara pesa ngapi?
Mbona hujaikataa hiyo pesa umechukua? Wewe vipi bwana?
Yako wasaidia nzuri yuko sasa asipate shida.
Na nakwambia mimi usinikoroge, usijikute wewe ni muuni. Mimi mwenyewe pia nunda vile vile bwana, tusikorogane bwana. Hebu atakunizingua
Shida gani cheki sasa kwa
Maliza kazi
wewe.
cheki tena nini?
Ah, nakwambia cheki na hapa mwanangu.
Cheki acha kuniapia mimi dogo, cheki acha kuniapia mimi dogo, acha kuniapia.
Cheki kama utafanya kazi wewe utanitambua pia mimi nani na hapa tena kwa mara ya pili.
Acha kuniapia dogo cheki.
Haki ya Mungu ona kama utamaliza hiyo kazi, kama utamaliza hiyo kazi
Kumbuka mimi nadili na wewe dogo. Ile dogo ni cheki angalia.
Oh,
Dogo cheki
utajua mimi
usiletee hasira, pesa ushapewa ushakula bwana, usitishe na mapanga, sikiza.
tulia wewe dogo. Mpoa nani cheki umelipa pesa ngapi sana hii?
Usitake kunizingua. 10,000 inatoka kwa mti wewe.
Kwani 10,000 ni salama basi 10,000 ni sawa cheki.
10,000 inatoka kwa mti.
wewe maliza kazi,
Tulia cheki.
Usifanye ndunda basi pia
kazi
Tulia nifanye kazi yangu mimi.
tuelewe vile vile. Eh, wapi wewe?